Juzi kumefanyika utoaji wa tuzo za Hapa Awards pale Superdome Masaki, na of course mastaa kibao walikuwepo na wengi pia wameshinda tuzo. Miongoni kati ya wasanii ambao waliibuka washindi kwenye tuzo zile ni msanii Idris Sultan, ambapo yeye ameibuka msanii bora Afrika Mashariki. Kwa hiyo amefanikiwa kunyakua tuzo hiyo kupitia tamthilia yake ya Married to Work iliyotoka mwaka 2022. Tuzo hizo zimewashirikisha waandaaji wa filamu, wanamitindo, waimbaji na waigizaji kutokea Afrika. Lakini Idris kwa upande wa uigizaji ameibuka msanii bora Afrika Mashariki kupitia tamthilia yake ya Married to Work. Sasa hapa niko na listi kidogo ya baadhi ya wasanii ambao waliibuka washindi kwenye tuzo hizo juzi, ambapo kama nilivyokuambia tuzo ya msanii bora wa filamu Afrika Mashariki amechukua Idris, lakini mchekeshaji bora amechukua Joti, msanii bora anayekuwa kwa kasi amechukua Abby Chams, lakini pia msanii bora wa hip hop amechukua Young Lunya, msanii bora chipukizi amechukua Vanilla Supana, mwigizaji bora wa kiume Gabo Zigamba. Kwa upande wa tuzo ya heshima ya Bongo Flava amechukua Professor J. Mwigizaji bora wa kike anayekuja kwa kasi amechukua Halima Yahaya. Tuzo ya heshima upande wa filamu JB amechukua. Mwigizaji bora wa kike kwenye tamthilia ni Jennifer Kiaka. Kwa upande wa tuzo ya mtayarishaji bora wa filamu imeenda kwa Lamata. Filamu ndefu bora Jua Kali, na mwigizaji bora mpambe wa kike ni Dora. So hawa ni baadhi ya washindi ambao wameibuka washindi kwenye tuzo za Hapa Awards ambazo zimetoka juzi. Niambie mtazamo wako ni upi, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.